Bwana, hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na nikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na leo kikubwa zaidi tumepata muda mzuri wa kuweza kuzungumza na dereva wa magari ya kusafirisha maiti. Anafahamika kwa jina la Ibrahim Mohamed, mkazi wa hapa jijini Dodoma. Amezungumza mengi, lakini kikubwa zaidi amesikitishwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikataa lifti ya gari yake kutokana na sababu mbalimbali wanazozidai watu hao. Amesema yeye huwa anatamani kuwasaidia watu hao anapowakuta kwenye vituo vya mabasi ili aweze kuwasaidia lifti kuwafikisha kule ambako yeye pengine anaenda eneo hilo, lakini kwa bahati mbaya watu hao wanakataa lifti yake kwa kuogopa, kwa sababu gari hiyo inabeba maiti. Lakini pia amezungumza kuhusiana na fununu za wasafirishaji wa maiti hutumia gari hizo kwa ajili ya kusafirisha pia mihadarati. Kupitia W News leo nazungumza naye hapa.
Unajua ukishakuwa dereva basi kila kitu usiogope. Mimi wakati nimeingia kwenye hii kazi, ukishaajiriwa kazini au ukienda ukipewa ajira, unajua kabisa nafanya nini. Kwa sababu kwanza unatakiwa uwe jasiri kwa kila kitu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yule aongei. Kweli watu wanaogopa, hata ukimpa mtu lifti haji kupanda gari yako. Unaweza ukatoka wewe, kwa mfano umepeleka maiti Mbabala, unatoka Mbabala wewe mpaka hapa Dodoma mjini, hakuna hata mmoja anaweza kusema hivi umempa lift bana, twende nikupe hata lift, nakwambia hiyo gari ya maiti. Hiyo changamoto hewa, hiyo ndio changamoto unayokutana nayo.
I see.
Lakini ni kawaida, mtu akishakufa kashakufa, hawezi kusema hivi anarudi. Unaona? Na wewe yule ni binadamu, kwa hiyo huwezi kumwogopa binadamu mwenzie. Sasa mimi hapa niseme hivi niogope? Haya, nani anaenda kumzika mwenzie? Na wale wanaenda kumuingia mwana ndani, wale wanaoosha, Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa kweli mara ya kwanza walisema hivyo, lakini mimi wakati nimeingia sijaona uoga aina yoyote. Naona ni vitu vya kawaida. Unaona? Ni kitu cha kawaida kama vile mtu kama ni vile namuendesha bosi fulani, umeona? Naenda sehemu fulani, natoka sehemu fulani, naingia sehemu ya pili.
So,
Sema tu kinachotakiwa maiti kuiheshimu tu basi.
okay. Na kuna wakati huwa unasafiri mwenyewe kutoka Dodoma kwenda mkoa mwingine ukiwa wewe na maiti tu, au kunakuwa na ndugu na jamaa kwenye gari?
Yeah. Yaani unaweza kumkuta nani ndugu naye mmoja au wawili, basi mnatoka hapa mpaka mkoani. Ukifika kule mkoani kwenye kurudi unaweza kujikuta unarudi peke yako.
Na ndipo hapo unapotamani kuchukua vichwa wakati unaporudi, lakini watu wanaogopa kupanda hiyo gari.
Ndio maana yake unasema angalau nipate hata 200 300 njiani. Lakini unakwambia utasikia hiyo sisi hatupandi. Kwa hiyo unamwambia mtu hata lift unamwambia utasikia hiyo mimi sipati. Kwa hiyo unaweza ukatoka Mbeya kwenye hiyo gari mpaka unafika Dodoma, huwezi ukapata mtu aina yoyote vile mpaka unakanyaga hapo.
Okay.
Kwa hiyo barabara nzima uko peke yako. Hiyo ndio changamoto kubwa unayokutana nayo.
I see. Sawa. Tuzungumzie pengine kwenye mataa barabarani. Pengine nyinyi mnapokuwa barabarani zile sheria mnazifuata kwamba mtembee kwa spidi ya 50 na kwenye mataa msimame, huwa inakwenda hivyo au ni moto chini?
Hapana, yani iko hivi, maiti haina sheria. Na ndio maana nikwambia hivi, unajishangaa kwa nini trafiki anaheshimu maiti.
Okay.
Unafika kwenye mataa, basi atapangua gari zote, atairuhusu ile gari ya maiti ipite. Kwa hiyo na wewe mwenyewe kwenye 50 lazima kiende 50, kwenye 40 lazima kiende 40, kwenye 100 lazima kiende 100.
Okay.
Umeona? Huwezi ukasema nimebeba maiti basi wewe uende unavyotaka, haiwezekani. Unaona?
Sawa.
Kwa sababu gani? Kwanza umepakia ni kitu kizito. Unaona? Maiti ni nzito. Mtu asifikirie lele mama.
Acha bwana.
Maiti ni nzito. Mtu usije ukafikiria,
Uzito wake unalingana na nini?
yani huwezi kufananisha na kitu chochote kile. Maiti ni nzito. Wewe mwenyewe mtangazaji hapa tulipo mimi na wewe tunaongea, lakini hapa mimi nimezimika, wewe utanikimbia. Na hususa ukiwa hata mwenyewe peke yako una uwezo mimi wa kunibeba, unaweza kunipeleka ndani nikiwa niko hai labda naumwa. Lakini nikisha kufa mimi, wewe peke yako huwezi kunibeba. Lazima utatafuta watu watatu au wanne.
Okay.
Kwa hiyo ni kichwa ni kizito sana. Kwa hiyo nakutana nayo hiyo changamoto hiyo.
Sawa sawa.
Lakini trafiki barabarani akishaona una maiti hawezi akasema hivi gari ya maiti ile pale ukae kwenye foreign.
Labda wewe hujaiona.
Okay.
Utaona anapekua gari zote, anapangua, anapangua, anakuruhusu wewe unapita.
Ilishawahi kutokea hata siku moja akavunja sheria, traffic akakusimamisha, akakupa faini?
Hapana, hapana,
Hizi gari huwa hazipigwi faini?
hapana. Yaani ukishapakia maiti, maiti haina sheria. Unaona? Kinachotakiwa wewe tu mwenyewe uwe makini. Unaona? Lakini unapokwenda hata trafiki mwenyewe ndio anakuambia hivi, yani trafiki mwenyewe kwa sababu wewe unafuata sheria, wewe si dereva una hofu.
Ndio.
Trafiki mwenyewe anakufuata, anakutoa. Anakuambia pita hapa, anakuonesha njia kabisa ya kupita, pita hapa, nenda. Umeona?
Kuna wale ambao wanasimama barabarani kwenye barabara kuu za kwenda mikoani, pengine haijawahi kutokea hivyo. Ndo swali langu hilo la msingi kwamba kupungia mkono
Aha, yani wale wanaosimama kupiga tochi na
kwamba gari inawezekana ikawa na makosa.
wanaweza kukupiga tochi, lakini ukishafika pale wakishaona tujeneza, sawa, wanakuambia kabisa umepakia mwili, nenda taratibu, sawa, na wanapiga saruti. Ndio maana nikakwambia hivi tena, wanakupa na pole, sawa eh?
Pole na safari.
Pole na safari, uwe makini.
Okay.
Lakini sijawahi kusimamishwa na trafiki barabarani kusema mwendo na mwendo kasi, hilo kwa kweli nakataa. Unaona? Na sio kama eti nasema hivi barabarani eti nawatetea, hapana. Ukweli ndio huo, kwa sababu ukweli lazima tuseme ukweli na uongo lazima tuseme uongo.
Okay.
Mimi sijawahi hata siku moja kusema hivi traffic anisimamisha. Ndio kwanza, yani foreign ya magari hii unaweza kukuta namna hii. Saa zingine huna hata mtu. Akija kuchungulia namna hii, kumbe hana mtu basi.
Okay. Kuna kipindi fulani kulikuwa na skendo ya wafanyakazi ambao wanasafirisha maiti kwamba wanasafirisha pia mihadarati. Pengine kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Hapana, hamna ukweli. Kwa sababu askari kama askari kwanza anajua kabisa hizi gari huwezi ukapakia haramu. Unajua maiti ina thamani, na kama maiti ina thamani, mtu yoyote yule akitaka sasa kuchafua au kumtaka kuchafua kitu fulani lazima ake aseme.
Sawa sawa.
Lakini kwa kweli sio kweli. Askari tuko nao pamoja, na hizi kazi tunazozifanya ni kazi ngumu. Kwa sababu gani? Ni kazi ni ngumu kwa sababu usiku kucha, saa zingine mpaka escort wanakupa.
Okay.
Umeona? Kwa nini wanakupa escort? Kwa sababu gani? Wanajua kabisa hawa watu wana majonzi. Pili, wanaweza wakafanyiwa kitu chochote kile barabarani.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo hivyo mimi nawapongeza sana askari na nasema hivi waendelee kufanya kazi zao vizuri, na wasije wakashikiwa akili wakasema hivi sisi Watanzania kuongea ni juhudi yetu.
Pengine nyewe msafara wenu ni kitu gani kinachoonyesha kwamba huu ni msafara wa usafirishaji wa maiti kwenda sehemu nyingine?
Sisi tunawashaga taa. Taa kubwa kwa kuonesha kama nimebeba maiti. Kwa hiyo gari ya maiti ni gari moja ya heshima sana.
Okay.
Umeona? Kwa sababu hata ukipita barabarani unakuta traffic mwenyewe umebeba maiti, anaipigia maiti ile saruti. Sasa unajua huyu askari mbona anaipigia maiti saruti kwa nini?
Huwa inatokea hivyo?
Ndiyo.
Kwa nini wanapigia saluti maiti?
Unajiuliza kwa nini? Sijajua. Sasa unashangaa askari anaiheshimu maiti, lakini unamkuta raia mwenye bodaboda au mwenye gari aheshimu maiti. Kwa nini? Nijiuliza siku moja kama dereva, kwa nini askari anaheshimu maiti alafu tena huyu mwenye bodaboda aheshimu maiti? Nikaenda nikamuuliza askari mmoja, akaniambia yule anakopa yuko juu ya sheria. Umeona? Kwa hiyo unaweza kupita bila kikwazo cha aina yoyote, kwa sababu ndio siku yake ya mwisho na nani zake ni za mwisho.
Okay.
Yani anapewa sauti zake za mwisho na kila kitu cha mwisho. Yani pale ndio biashara yake imefanyaje, imekwisha.
Okay.
Ndio changamoto tunazokuta hizo barabarani kwenye mambo ya usafirishaji.
Sawa sawa. Sawa, imekuwa ikinishangaza kuona kwamba mtu anaposafiri akiwa mzima gharama inakuwa ni nafuu, lakini mnaposafirisha marehemu gharama inakuwa ni kubwa sana. Sababu zipi ambazo zinapelekea mtu anapofariki akisafirishwa gharama inakuwa ni kubwa?
Unajua mtu anaohema tofauti na mtu asiyohema. Mtu asiyohema anakula nafasi kubwa.
Acha bana.
Kwa sababu ndio maana nikakwambia hivi kichwa ni kizito. Kwa sababu mtu mmoja anaweza akakusanya watu 200. Na kwa nini gharama yake inakuwa kubwa? Kwa sababu anatakiwa aende yeye kama yeye na asizidi watu watatu au wanne, kwa sababu gari inakuwa imejaa.
Sababu yeye mwenyewe anatosheleza ile gari.
Okay.
Kwa sababu gani? Ndio maana nikakwambia maiti ni nzito. Mtu asifikirie maiti lele mama. Maiti ni nzito. Kichwa kimoja sawa sawa umebeba na watu 200. Na ndio maana unakuta watu wengi, unavyosema mwenyewe mtangazaji, watu kwa nini wanaogopa? Kwa sababu tuna madereva wengine kusogelea tu maiti wanaogopa. No. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa naogopa maiti wakati nakuwa, lakini sasa hivi nimezoea. Umeona, naona kitu cha kawaida na anatakiwa ahifadhiwe, afanye hivi. Kwa hiyo gharama ile inakuwa ni kubwa kutokana na yeye mwenyewe marehemu. Umeona, kwa sababu yeye kashabeba pale zaidi ya watu 50, zaidi ya watu 200.
Okay.
Kwa hiyo pale lazima yeye aende. Kwa hiyo huwezi kumchukua akakaa kwenye kiti.
Sawa sawa.
Hasa kama hapa mtangazaji, hapa ndani. Ukiangalia nafasi yake iliyochukuliwa hapa ndani, nafasi kubwa, anakaa mtu mmoja. Wakati hapa ndani ingekaa watu 6. Ukipiga tu hesabu ya haraka haraka dola 100 100, hizi gari za kitalii kuna dola 500. Sawa. Sasa yeye dola 500 hiyo kaiua. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Kwa hiyo gharama yake ni sawa na gharama ya mtalii anapotalii mbugani.
Yeah. Ndio.